Inna Allaha maa alladhina taqaw walladhina hum muhsinun, Mungu anampenda, yuko pamoja na anayemcha na anafanya ihsani kwa watu. Unapotaka kutenda ihsani hautazami rangi, unapotaka kutenda ihsani hautazami kabila, unapotaka kutenda ihsani hautazami dini. Kwa nini? Kwa sababu mahitaji ya mwanadamu hayana dini. Sio sisi tu, hata wanyama. Apewe maji ya kunywa, kama si mnyama mkali afunguliwe kamba, achinjwe na kisu kikali kitakachokata shingo yake mara moja, usingozi kumtesa. Na wanazuoni wanasema unakuwa na laana na dhambi unapotaka kuchinja hata mbuzi, ukamchinja na kisu hakina ukali, unakata shingo, umekataa kukata, unaenda kunoa tena, anahangaika, unapata dhambi na laana ya Mungu. Tumeletewa ihsani katika dunia ili tuishi kwa mapenzi, tuishi kwa umoja. Mahitaji yangu ndio mahitaji yako wewe, shida zako zikikupata ndio zikupata na mimi. Lakini aina al-ihsan wal muhsinin, ihsani iko wapi? Kuna siku umethubutu wewe kununua kilo 5 za nyama, ukaingia nyumbani kwako ukasema, bana, hii nyumba ya jirani, hebu wape kilo 2 na wenyewe wale, bila kujua unampa mtu wa dini gani, maadamu ni jirani yako na ana haki ya ujirani. Mimi nashindwa kupata maelezo. Wewe unakuwa na mfanyakazi au msaidizi wako ndani, mnakaa naye miaka 7 mpaka 10, haipendi dini yako. Unamfanyia nini wewe? Unamfanyia ihsani gani mpaka anaona yeye mwaka wa kwanza mpaka wa 10 unasema huyu ana miaka 10 hapa hajapenda dini yako, unaishi naye vipi? Unafanya ihsani gani mpaka anaona mimi sina haja ya dini hii? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairun nas wa anfa'u linnas, mbora wa watu anayependwa na Mungu kuliko watu wote ni yule ambaye watu wanapata manufaa kwake, mtu anayewasaidia watu, mtu anayewanusuru watu, mtu asiyewaletea shida watu, mtu haishi na vinyongo, haishi na chuki, haishi na roho mbaya. Mtu anashindwa kufanya ihsani mpaka anamfanyia husna mama yake aliyemzaa, baba yake aliyemzaa, ndugu wa tumbo moja. Subhanallah, subhanallah, huwezi kupata pepo, hakuna pepo ya hivyo. Na ndugu zangu, mtu akifa kinachosemwa ni ihsani. Huyu bwana tumemzika jana, mashallah, alikuwa mtu mzuri bwana, alikuwa na hili, alikuwa na hili, alikuwa na hili, alikuwa na hili. Pale kwake bwana watu walikuwa na hivi na hivi. Hakuna mtu anayezikwa watu wakabaki wanazungumza mazuri yake wanacheka, hakuna. Ni yale mazuri uliyoyafanya ndiyo watu wanazungumza, na malaika wanasema umestahiki kupata pepo. Sasa huwezi kuwa tu kazi yako wewe unasema mimi ninaswali, mimi ni mtu mzuri, lakini hisani yako haionekani. Leo subhanallah, mtu kafika pahala anashindwa kufanya ihsani nyumbani kwake. Nyumbani kwa mtu hafanyi ihsani nyumbani kwake. Yaani unafanya kazi, unahangaika usiku na mchana, kisha unakuja nyumbani unaambia mke wangu nimeacha 2000 hizo, dagaa za 300, nyanya za 200. Subhanallah, wiki nzima hauko nyumbani, unahangaika unatafuta pesa. Ihsani.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.